So hiyo kitu sio silaha ambayo mke au hata mume anaweza kusema, oh, mimi kama hufanyi hivyo sikupei. Sasa unajua hapo itakuwa anaitumia kama silaha.
Msinyimane isipokuwa mumepatana kwa muda.
Mama Jimmy, leo tunataka kuongea juu ya nini?
Ni verse, ni mafundisho juu ya ndoa.
Mafundisho juu ya ndoa. Unajua kuna mafundisho mzuri kwa Biblia. Ti watu wasifanye nini? Msinyimane. Si ndio? Unajua kuna mafundisho mzuri sana kwa Biblia, Mama Jimmy.
Tungeanza na upendo nini, bibi, yani mume ampende mke wake, mke ampende, amheshimu bwana yake, alafu sasa tuingie kwa hiyo nyingine.
Yeah, si ndio? Si ndio? Hiyo ngine hapana kwanza, si ndio?
Wacha ikuwe katikati.
Haya, sawa. Hebu soma Petro wa kwanza sura ya 3. Tafuta yako kwa Kiswahili. Hapa baridi. Mpaka tunaweza fanya sana, si ndio?
Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia ngapi?
1 mpaka ni mrefu mpaka 7.
Mpaka ngapi? Mpaka 7. Kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wafuatwe na mwenendo wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na hovu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi mazuri, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu.
Ruka tena kwa sababu ya urefu. Enda tu 7.
7. Kadhalika nyinyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Mateso kwa
Hiyo imeishia hapo. Haya, sasa Mama Jimmy, tumesikia hiyo mafundisho.
majipambo na kusuka nywele
Ni kama imekuguza. Unajua ati wanasemanga nini? Tuseme kuna grupu ya maumbwa, si ndio? Alafu kuna umbwa 20 na uchukue matafali urushe huku ta, si ndio? Umbwa yenye italia itakuwa imefanya nini? Ndio imegongwa, si ndio?
ndio imegongwa.
Sasa yenye hii maandiko inamgusa mahali, pengine ndio mwenye atalalamika pengine imemgusa mahali ama nini?
Na hiyo mfano ulitoa wapi?
Hata sijui. Haya, sasa hii ni mafundisho mzuri muhimu sana ya ndoa, na kuna zingine pia siendi kusoma zote saa hii juu nataka tukue kwa ufupi. Tunatembea hako tukienda nyumbani, kuna wageni wanakuja leo, Mama Jimmy yako na kazi nini, hata mimi niko na kazi ingine nyumbani. So nataka tukue kwa ufupi mafundisho kuhusu ndoa. Kuna hii ya kwanza ni upendo. Hiyo ndio nataka kusisitiza sana, mambo ya upendo. Kwa ndoa inafaa kupendana na kuelewana, kuheshimiana. Ati wake inafaa watii waume zao na waume wapende wake zao.
Waume
Tena sisi wote ni warithi pamoja.
waheshimu pia.
Sisi wote ni warithi. So mimi naenda mbinguni, Mama Jimmy naye anaenda mbinguni. Sisi wote ni watu katika ufalme wa Mungu. Unaona? So inafaa tuheshimiane. Lakini mke inafaa amtii mume na mume inafaa ampende mke.
Mke.
Hiyo ndio mafundisho kulingana na Biblia. Najua kuna wengi wanaweza pinga, lakini hiyo ndio mambo kulingana na Biblia. Na tena kuna mahali pengine nafikiri naongelea kuhusu waume, si ndio? Ati wapende wake zao kama vile Kristo alivyopenda kanisa hadi akajitoa uhai wake kwa ajili ya kuokoa kanisa. So fikiria hiyo upendo mkubwa zaidi ambayo Yesu Kristo anaweza kufa kwa ajili ya kuokoa kanisa. Ati sasa mimi inafaa hata nikuwe tayari kukufa kwa ajili ya kuokoa Mama Jimmy. Unaona? So hiyo ndio upendo tunajaribu tukue nayo, na ndio mimi si mkamilifu. Mimi huwa nakosea Mama Jimmy saa zingine, lakini si pia huwa najaribu kuomba msamaha. Tunajaribu kusuluhisha, to solve our differences. At least tuwe na maelewano, si ndio Mama Jimmy? Mama Jimmy, uko na mambo yoyote ya kutia wanawake moyo?
Unajua si mimi sina vitu mingi, nilikuwa nafunza mahali, yani saa zingine unajua ukiingia live unapenda saa zingine kutoa neno nini, kuelimisha watu, kufanya nini. Sasa hiyo siku hizi kitu inanisaidia sana, napenda kusaidia watu. Unajua watu wanasema Hatukuoa ama kuenda kwa mwanamume wa pili hakuna shida kama bado mume wako au kama huyo anakutesa huko na ruhusa kuomba mwingine. Unajua watu wamewacha siku hizi Biblia, wanatumia sio Biblia, wameacha kufuata neno la Mungu, wanaitumia vile wanataka. Sasa watu wafuate masharti. Najua wengine ni ngumu, lakini inafaa mjue mwanamke anaweza kuwa, inafaa Baba Jimmy asome verse mimi. Basi yenye inaongelea juu ya inafaa mume wako akiwa akikufa huko huru kuenda kuoleka.
Kuoleka kwingine.
Na mke naye mume naye mke akikufa huko na ruhusa kufanya nini?
Kuna gari huko inakuja.
Kuoa.
Sasa hiyo ni mafundisho mzuri. So najua Kenya unasema hapo sasa, hiyo verse wacha tusiende kusoma sahi kwa sababu ya muda, lakini kwa ufupi kwa Biblia inaeleza na ni Yesu Kristo ndiye anafunza kwamba mambo ya kuoana, ndoa ni ya maisha yani kwa ufupi. Na mwanaume haruhusiwi kufukuza mke na kuleta mwingine kama sio sababu ya zinaa peke yake. Hiyo ndio sababu peke yake enye mwanaume ana ruhusa ya kufukuza bibi, lakini tena haisemi ana ruhusa ya kumleta mwingine. Na tena hiyo ni kwa sababu tu ya usherati. So kama bibi yako si wa usherati, hauna ruhusa yoyote kumfukuza. Na vivyo hivyo na wanawake haifai kutoroka mume hivyo hivyo. Ndoa ni ya maisha. Na hiyo kuna mambo mingi hapo ambayo hatuingii kwa hiyo leo. Si ndio Mama Jimmy? Lengo ya leo sana ni kuhusu upendo, si ndio?
Unajua watu.
Na kusuluhisha mambo ya ndoa, na tena tunaenda kusoma juu ya kunyimana. Hiyo ni kitu wanawake wengine wanapenda kufanya, si ndio? Haya, sasa Mama Jimmy, fungu wako wa Korintho wa kwanza 7.
Lakini si mimi ni mzuri.
Mama Jimmy ni mzuri.
Unajua Korintho wa kwanza ngapi?
Wakorintho wa kwanza 7, acha nione ama utanisaidia nione verse ngapi na ngapi.
Korintho wa kwanza sasa.
Fungu wako 7.
Kuna mtu anapenda hapo penye babako anafundisha.
Acha tuone.
Korintho
Acha tuone. Soma kuanzia 2 hadi 5.
7 ngapi? Wakorintho wa kwanza 7 kuanzia 2 hadi 5.
Ama hata 6. Soma tu vizuri.
Lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamke na awe na mke wake, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili yake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mumepatana kwa muda, ili mpate faraga na kusali. Mkajiane tena, shetani asije akajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri.
So hii ndio neno la Mungu. Mafundisho mzuri kuhusu ndoa, na hii ni Paulo anafunza. Natumai mmesikia vizuri. Mama Jimmy, simeeleza vizuri. Mke hana amri juu ya mwili yake, hana mamlaka juu ya mwili yake, bali mume ndiye ana mamlaka juu ya mwili yake. Na vivyo hivyo mume hana mamlaka juu ya mwili wake, mke ndiye ana mamlaka juu ya mwili wake. Na tena ati msifanye nini? Msinyimane. Unajua kuna watu wengine kwa hii dunia lazima wanachukua hiyo mamlaka, si ndio? Bibi anaweza sema kama mume achaleta kitu kwa meza, hakuna, si ndio? Hakuna hiyo siku, unalala tu hivyo. Na unajua hapo ndio shetani anaingilia kwa ndoa, unaona? Na majaribu inakuja mbali mbali. So hiyo kitu isikuwe tisho. Unajua haki ya ndoa.
Na mzee anaenda kuuma nje.
Haki ya ndoa inafaa kila mtu apate kwa njia mzuri yenye haitaleta majaribu na haitaleta shida. So hiyo kitu sio silaha ambayo mke au hata mume anaweza kusema, oh, mimi kama hufanyi hivyo sikupei. Sasa unajua hapo itakuwa anaitumia kama silaha.
Sikupei pesa ya kununua nguo.
Yeah. Sio pesa, si tunaongea hiyo ngine. Sasa
Hapana, kama bibi hafanyi hivyo huwezi mpea pesa ya kununua nguo.
oh.
Si Mama Jimmy alitoa mfano ya nguo.
Sasa lakini hiyo tuko tu kwa mambo ya neno, si ndio? Tuache mambo za nguo kwanza. So kwa ufupi, hiyo kitu isikuwe silaha ya kutishia mume au mke. Hiyo ndio mafundisho kubwa ambayo nilitaka tuongee leo, ni kuhusu upendo, venye bibi na bwana inafaa wakae katika ndoa. Unajua mwenye ako mkuu kuliko sisi wote ni Mungu.
Ama namna gani, Mama Jimmy? Juu unajua kama haingekuwa Mungu, ingekuwa sisi tuko tu peke yetu, lakini saa hii mamlaka yetu inaenda Mungu, alafu mimi, alafu Mama Jimmy. Lakini tunapokaa kwa ndoa tunaheshimiana na tunapendana zaidi. So hiyo ndio muhimu zaidi. Mama Jimmy, tuongea yako kuhusu upendo kidogo ama hata kunyimana kitu yoyote.
Kwenye maana mimi hapa nasema. Haya, mimi ni wa kusoma verse.
Haya, toa yako himizo basi yoyote.
Mimi yangu nilikuwa nimetoa tu hivyo, unajua watu siku hizi wakikosana ama mtu akienda nje, mama mwanaume kwa sababu wewe hukufanya vile huyu anahitaji, vile huyu inafaa. Sasa huyu mwanaume akienda nje, unajua kuenda nje ni dhambi. Sio kitu mzuri.
Kubwa sana.
Inafaa ufikirie. Saa zingine hata unasema unaweza enda hata kwa sababu mwanamke amekataa, lakini kumbuka sio yeye anatenda dhambi, ni wewe unatenda dhambi. Nyinyi wote mnatenda. Sasa inafaa mwenyewe ujichunge.
Sasa unajua mwenye anaenda nje ni dhambi. Tena asijishikilie ati mtu fulani alininyima, ati bibi alininyima ama bwana alininyima ndiye akaenda nje.
Ati bibi alifanya hivi. Hakuna. Hakuna. Hiyo naye bado ni dhambi tu.
Hakuna kujitetea, yeye ndiye ametenda hata dhambi kubwa zaidi.
Hiyo ni usherati.
Lakini lengo sijui kama kulingana na Biblia utasema ni dhambi kunyimana. Sijui. Kila mtu atoe maoni yake pale.
So amesema msinyimane.
Hiyo siwezi sema. Sitasema mtu mwenyewe amesikia, so ajijazie kulingana na neno la Mungu mwenyewe, si ndio? Kila mtu ajijazie mwenyewe. So, lakini kwa ufupi ukiweka hiyo mambo ya kunyimana, inaweza kuwa majaribio, unaona?
Yaani lengo tu ya hiyo ni majaribio, inaweza tuma mtu mwingine nje.
Na ni neno la Mungu, na unajua neno la Mungu hatuwezi kuikataa, lazima iko, si ndio Mama Jimmy? Sisi ni kusoma tu na kuiweka kwa matendo, si ndio Mama Jimmy?
Yeah.
Sawa, so nafikiri kwa leo mambo ni hivyo tu peke yake. Tumeshukuru sana, naomba msubscribe, naomba hata pia muende kwa channel ya Mama Jimmy msubscribe. Bye.
Bye.